Asante sababu ni mapenzi yako Mungu, na utubariki. Dhambi ndio zinatutenga na wewe, na hizo dhambi umetayarisha suluhisho kwa msalaba wa Yesu. Ikiwa tunaweza kupitia kwa msalaba asubuhi ya leo, tutasafishwa, tutaoshwa. Biblia inakiri kama damu ya Yesu Kristo ina uweza na nguvu ya kutusafisha na uovu wote. Kila dhambi inasafishwa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Hivi tunaanza ibada hii kwa magoti chini ya msalaba, mahali ambako damu ilimwangika kwa ajili ya dhambi ya kila mmoja wetu na ya dunia mzima. Baba, uturehemu. Hakuna mwenye haki anaweza kusimama mbele yako bila kupitia kwa msalaba. Tunavikwa haki bure kwa ajili ya neema na kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Acha kila mmoja wetu avikwe haki, ili tunapoomba, tunapoimba, tunaposhukuru na kila kitu tutafanya hapa tuwe tumefunikwa na damu ya Yesu. Utuone chini ya damu ya Yesu na utukubali kama wenye haki kwa yote ambayo tulitenda tangu jana, tangu wiki zilizopita, na yale ambayo tulisahau lakini yangali chukizo mbele yako. Safisha wana wako, safisha midomo yetu, safisha fikara zetu. Tunapenda tuwe safi safi kweli. Ulisema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu, wewe ukitusafisha tutakuwa weupe kama theluji. Asante sababu ni mapenzi yako kusafisha wana wako, na tunakubali na tunakiri, tunasema asanti kwa kazi ya msalaba.